Inaweza kuwa ni kipimo cha mapema zaidi kwa timu mpya kama hii ya Simba, au inaweza kuwa ni kipimo kizuri kuweza kujua mko katika nafasi gani
Si kipimo na Yanga si kipimo kizuri sana, labda ingekuwa Al Ahly ingekuwa nzuri, kwa sababu Yanga wengi ni watu wazima. Tungepata vijana wenzetu ingekuwa fresh, au timu ambayo inakimbia kama za Waarabu, kama Raja, ile Raja iliyokuja ile ama nani, lakini kwa Yanga nafikiri itakuwa ni mchezo wa upande mmoja.
kwa nyinyi mkiwa mna utawala.
Si unaona ama ni namna gani? Si inaonekana kabisa, sababu mpira unachezwa na vijana, na sisi alhamdulillah tuna vijana wengi ambao wanakimbia na wana talent. Kwa hiyo kucheza na Yanga tarehe 8 si kipimo kizuri. Tungepata timu nyingine ingekuwa nzuri zaidi.
Kwa hiyo tarehe 8 tuna Simba wanakwenda kushinda mchezo huo.
Wewe wasema, nasema timu yetu ni nzuri sana na tuna matumaini nayo sana, na Mungu akitujalia tukiwa wavumilivu, akikaa kama mwaka, tunaweza kucheza kufanya vizuri sana kwenye kombe la wawakilishi hili.
JB anasema hiyo.
Kuna uwezekano mkubwa sana kwamba tunaweza tukachukua hili kombe kama timu itakaa vizuri na itafanya kama ambavyo tunafanya, wapenzi tukiwa support, kwa sababu wana kasi sana, wanaelewana na wanacheza vizuri sana, wanataka kucheza. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa sana na hii timu, sijui iweje.
Timu ina vijana wengi wadogo. Je, kukosa uzoefu haiwezi kuwa changamoto kuelekea msimu ujao?
Uzoefu wa nini shehe? Watu wazima wanatakiwa wapatikane bima ya afya. Mpira unatakiwa spidi na stamina kama anavyosema mzee hapa. Sasa uzoefu wa namna gani? Wale wote wale usiposikia wote watu walikuwa wachezaji bora katika nchi walizotoka huko. Nataka uzoefu upi kuliko zaidi ya huo? Wanataka tu wazoeane 2-3 months basi tosha. Tuiombee dua, hii ni timu itatoa kimasomaso Tanzania. Hata Yanga wenyewe wanatakiwa waiombee hii timu, timu nzuri, best team ever. Asalamu alaykum.
Wewe umemsamehe Kibu Denis?
Si mchezaji wetu. Mchezaji wetu amekuja, amekosea, tumempokea. Ajitahidi sasa, ng'ang'anie namba pala balaa pale. Wala sijui kocha atampanga nani amwache namba. Pale pana balaa kubwa. Yaani kitu cha kuzungumza leo sio kwamba umeionaje timu. First 11 itakuwaje? Niulizeni maswali ya maana wa jamani. Unaionaje first 11? Nani unafikiri atacheza? Hayo ndio maswali magumu. Lakini kusema kwamba eti sijui utacheza na Yanga, sijui utafanyaje, sio maswali.
Kipindi cha kwanza ilionekana timu kama imepoa, lakini kipindi cha pili timu ikachangamka zaidi. Je, wale walioingia kipindi cha pili especially kwenye eneo la katikati wanawezekana ndio wanaweza kwenda kuchukua nafasi ya kwanza?
Wote wachezaji wazuri, mbinu tu. Na ukao ukijua leo sisi hatujacheza vile. Sisi tuna mechi tarehe 8. Kwa hiyo zile zinaweza kuwa mbinu pia. Ila tuna timu nzuri sana.
Mmeficha silaha kidogo.
Tuna timu nzuri. Mimi nimefurahi tuna timu nzuri sana. Sawa. Hata nyinyi mna uhakika kwamba tuna timu nzuri, si ndio? Semeni ndio basi.
Ndio.
Basi. Salama.